When are you planning or thinking or promising? What did the government promise you to pay them?
Yeah.
You are not supposed to take their money and to put it to the machine. You're supposed to take their money and pay the farmer so that you get more cane and give them sugar.
But you can only get that cane and mill it if the plant is working. And so it was important for us to...
Did you tell them that I am not going to mill because I need your money to do maintenance?
The nature of this business, that's the way we operate.
No, they don't know about this. That's why now this is the
No.
We only
shout.
These are people who have been here for so long.
know the nature of how we get our money.
But anyway, the bottom line is,
As from December, sijui Dima alikuwa anataka pesa. Nikaweka 20 yangu, 20 million kwa akaunti ya Sony. Kumbe huyu jamaa alikuwa anafanya na watu business. Hao watu anajua vizuri, ako na account 8 yenye wanafanya nayo business. So tukikuja hatupati sukari. Tukikuja alipeana namba yake. Venye aliingia tulikuwa na meeting kule guest house, alipeana namba yake. So kumbe alikuwa na watu wake. So venye tuliweka hii pesa from December last year mpaka sasa hii hatujapata sukari. Venye mnaniona siwezi hata nunua sukari. So nilisikia hao watu wanakuja kuchukua hii company. Nikatoka tu all the way from Homa Bay to here. Nikikuja hapa kitu yenye inanishangaza sana. Huyu jamaa ananiambia eti pesa yenye ililipwa hiyo siku hatutapata sukari. Eti hiyo government ndio tutatupea sukari. So ni kama tutapata sukari. So as from Monday ndio hao watu watapata sukari. Imagine serikali utusaidie, uliuza hii kampani atupate sukari na huyu jamaa mwenye alikuja, me I thought mlikuwa mnajua tu pesa yetu tutapata ama sukari yetu tutapata. Sasa huyu jamaa mwenye aliingia anasema tutapata sukari. Sasa kama mimi niko na mtoto mwenye wanaenda shule, nitafanyaje? Nitafanyaje na watoto wangu wanaenda shule? As from last year tujawahi pata sukari venye mnaniona. Hatujawahi hao watu wote. Walikuwa wanafanya tu na hao watu walikuwa wananunua 56, hao company wako 73 na yeye aliweka 56. Juu alikuwa anapata commission 500 per bag. So yeye ametoka na pesa yake. Hiyo serikali muangalie tu venye mtamfuatia.
Akamata yeye, mtu akamata yeye.
Lakini sisi tunataka mali yetu. Hakuna penye naenda kuanza.
Sasa amelipa Sony, factory amelipa.
Tunataka pesa yetu. Serikali tusaidie tupate pesa yetu.
Hii mtu akamate.
Pesa yetu tulilipa. Niko na invoices yenye nililipa na hizo pesa.
Mwambie arudishe pesa watu.
So waturudishie pesa.
Sony Sugar.
20 million as we speak. Magari trailer 5. Mimi sina hata pesa, hata bank niko na loan. Hizi pesa sio yangu, ni ya loan. Hata jana waninidai, sikulipa hata pesa yangu ya this month. Juu sukari yangu imeshikana hapa Sony. Tufanyaje?
Je, unaona ukipata sukari yako?
Hakuna, tupate na akona account za nililipa account ya Sony, siwezi kukudanganya. Iliingia account ya Sony. Sasa kupata sukari hapa inakuwa ngumu juu akona watu wake wenye wanafanya nayo business.
Pesa yetu alipe watu ya biashara, watu ya miwa, sisi umumia sana hapo. Serikali asikie maneno yetu, maombi yetu, asupport sukari yetu.
Pesa zenu mlipatia nani?
Pesa amelipa Sony Sugar. Sisi na factory ambayo amelipa pesa nenda 600 pack sugar na amenunua 5600 every six sugar, na wale biashara yote leo hawa amekuja Jumamosi kuliko kuja hata Jumatatu, una hapo ya kuheba tu, kwa sababu watu yote juu kama leo wale ambao wamekomboa factory amekuja leo Jumamosi. Sisi haki yetu anadai government, serikali alipe pesa yetu, na yule MD ambayo anakaa factory serikali aweke ndani.
Mi ni mkaaji wa huku nini hii eneo. Sasa nafanya mkaaji wa Awendo. Nafanya biashara na Sony, na Sony hapa ndio nimezaliwa, nimekuzwa hapa Sony. Sasa nimefanya biashara hapa kuanzia 2015 mpaka leo, lakini hii ya saizi hii biashara haijakuwa biashara. MD mwenye tuliletewa ametutesa kabisa. Mtu analipa sukari, unakaa 4 months, yeye ndiye anafanya biashara na watu wake. Unapata anafanya biashara na ma MP na biashara na watu wengine. So tunaomba serikali utusaidie. Pesa yangu yenye iko hapa ni karibu 11 million. 11 million yangu imekwama hapa tangu mwezi wa kwanza Januari. So nilikuwa naomba serikali Kama inaweza ikatusaidia tupate hizo pesa zetu.
Na hii commission yenye tunasikia mkizungumzia.
Commission, huyu jamaa alikuwa anachukua commission ndio upewe sukari, alikuwa anataka ati apewe commission ya 400 mia, ama 500 ndio anakupatia sukari. So tunaomba serikali utusaidie tupate sukari zetu, ama tupate pesa. Hatuoni kama tutapata juu mwenye amechukua kampuni saizi anasema ati wenye wamelipa pesa kuanzia Monday au ndio watapewa sukari, lakini wenye wamelipa kitambo kama sisi wanasema hiyo pesa yetu hatutapewa.
Amekataa, hakuna mtu anayejua ndio tunashughulikia.
Ndio maana sasa tunaomba serikali tupate pesa yetu ndio tuweze tukajihudumia tuendelee mbele.
And we've had challenges, yes, but what is happening now is really, really confusing because there is a transition going on, and us as the distributors body, we have not been represented. We don't know our fate. The company has not communicated to us what is going forward, how things are going to be going forward. So we want the company to give us assurances and guarantees about our investments that we have put in the company. We want the company to tell us if we are going to get our sugar that we invested, that we paid for, as with the new management that is coming in. So please, we are asking the government, please, can you try and give us assurances and guarantees about our investments, because our life is stuck. We have loans that we need to service. Our trucks are on notice, so we need the government to please come forth and give us assurances, because we have millions that we have put in this company. So I have about 600 bags that is still lying in this company, which is about almost 4 million.
Translating to 3 million.
Yeah. What do you mean we will not pay? Yeah? We have investments here. Yeah? This is money that we pumped into the company. They need to discuss with the transition team so that they work out the balances with the transition team so that we get our consignment, right? Yes. If they will be paying farmers, why not us? We are also stakeholders. Every stakeholder needs to be taken care of.